Mbele ya watu, katili gizani. Mwema mbele ya watu, muni moyoni. Mwema mbele ya watu, katili gizani. Mwema mbele ya watu, muni moyoni.
Mbavu, huna akili wewe. Leo hii unaenda kutembea na mwanangu. Uliona mimi sikutoshelezi, ukaamua kuingia kwa mwanangu. Nasema kuanzia sasa tusijuane, usinijue wala mimi sikujui. Kuanzia sasa naomba ufute namba zangu, kaa mbali na mimi. Mpumbavu wewe.
Unajua kuna jambo linaniumiza sana kichwa.
Jambo gani hilo?
Unakumbuka kuna siku tulikuwepo na demu mmoja hivi akawa na rekodi rekodi na rekodi rekodi video?
Ya, nakumbuka yes.
Asa yule demu anafanya kazi na Mabele. Alafu kuna ule dogo yule Sekelo. Sekelo kumbe anang'ata na kupuliza. Anakula mara hizi mara mbili. Sasa mimi nilikuwa nataka kitu hichi kimoja. Mimi nataka yule dogo mpaka inapofika kesho tuwe tumeshamnyamazisha kabisa yani.
Unajua tajiri, sawa? Yule dogo nishamtilia mashaka muda mrefu sana. Ushanielewa? Ushanielewa? Kwanza ukimwangalia akili yake, yani kama haiko sawa vile. Sawa? Yaani kifupi haeleweki eleweki unajua.
Ndio maana yule dogo mimi nilikuwa nampa kazi ndogo ndogo. Sijui kumpaga kazi kubwa, sijui kumwamini kama ambavyo nilikuamini wewe. Na ndio maana nilikuwa nampa kazi ndogo ndogo tu na malipo yake yalikuwa ni kama, lakini wewe nakuamini na ndio maana nakupa tena hii kazi. Yule dogo ataenda kuharibu CV yangu kabisa. Kwa ndio maana nataka yule dogo tu, yani mapema sana mpaka inapofika kesho sauti yake isisikike. Alafu kuhusiana na swala la malipo, wewe hilo usijali. Yaani uwe tembo, uwe sisimizi, lakini malipo ni yale yale.
Tajiri, kifupi sijawahi kutoa malalamiko kuhusu swala zima la malipo. Sawa? Nimefanya kazi nyingi sana kwako, umenipa kazi nyingi sana. Na kuhusu swala zima la malipo, usio na wasiwasi. Mimi nakuamini sana tajiri.
Basi mimi nadhani tumeelewana vizuri. Basi fresh, mimi nadhani mpaka kesho nategemea majibu mazuri sana kutoka kwako.
Hilo niachie mimi. Limeisha. Na wangu.
Pamoja sana ndugu.
Hapo naomba kingue.
Akubali mtumbade. Poa poa. Kama kaa. Hulu.
Mwema mbele ya watu, katili gizani. Mwema mbele ya watu, muni moyoni. Mwema mbele.
Mama Sekelo.
Abe,
Una taarifa gani?
Sina ripoti yoyote.
Mke wa ustazi katoroka, ana muda mrefu. Yamemkuta yule mama.
Ah. Binti yake huyo?
Nyingine na.
Ah. Haya. Ostazi anamwelewaje?
Alikuwa anajidai kweli, mimi ndio nimeozesha, mimi ndio na mtoto mzuri kijijini akitembea Yamemfika.
Mimi nimefurahi. Kwanza nina furaha. Nina furaha, nina furaha. Kwa sababu yule mama alikuwa anajisikia sana. Kwa yeye ndo amezaa. Katika kuzaa yeye ndo kazaa mtoto mzuri. Mbona kuna wanawake wanaozaa watoto wazuri kuzidi hata yeye, lakini yeye alijiona mke wa ustazi ndo mtoto. Sasa je, yamemfika shingoni? Ana wiki hizi mbili toka kwenye ile tukio lilotokea kipindi kile mpaka leo hajarudi.
Haya, na kujidai mara wanja mara nini. Haya, yamemfika.
Abadilishiki, abadilishiki. Yeye kwake ni kizuri, kila kitu kizuri pamoja na mtoto wake. Sasa yamemkomesha.
Hey, ninajisikia amani kweli yani.
Yaani leo ningekuwa na yeye ningeenda kunywa soda ya baridi ingeshuka. Aha. Yule dada anavyojisikia. Yule dada anavyojisikia. Yaani katika watu wazuri, yeye ndo anajionaga mzuri. Kumbe wapo wazuri zaidi yake.
Tena ni tabia tena ni tabia nzuri.
Lamba.
Uzuri wake nini? Ndio hapo. Hey. Yaani mimi nimefurahi, unajua furahi. Yatamkuti. Haya, Ostazi Omari.
Ustazi Omari? Mimi sielewi, ila mimi nahisi hivi. Mke wa ustazi yuko pa Mabele.
Kwa Mabele nayemjua mimi. Ah, wewe hawezi kwenda kule. Si rahisi.
We kuna kitu unachokijua kabisa.
Sina lolote nalolijua ndugu yangu kabisa.
Hawezi kwenda.
Hawezi.
Haya bwana, lakini mimi najua kabisa yupo kule.
Ndiyo, hawezi kwenda kule. Si rahisi. Kule haendi.
Haya bwana, ndio hivyo, ila mimi na furaha hadi najipepea.
Yaani hapa kijijini tulikuwa tunatala. Akitoka ofisini akija, yeye ndio yeye. Alikuwa anatamba sana. Na ndio vizuri.
Kwa hiyo bwana, mimi nimepita tu kuona, nenda zangu ofisini.
Nashukuru. Haya, bali nikutoe.
Odi. Odi umndani.
Oh, shemeji.
Naam.
Karibu.
Asante.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa alaikum bi?
Heri.
Mama nimemkuta?
Hapana, ametoka mara moja. Amekwenda kushughulikia masuala yake ya chama.
Oh. Naweza nikaingia ndani tukazungumza kidogo?
Sawa, karibu.
Asante. Sawa. Unajua Johari, wewe ni binti mzuri sana. Tena wewe ni mzuri kuliko hata dada yako. Kuna wakati natamani kama wewe ndio ungekuwa ni mke wangu. Binti mzuri sana mashallah.
Maneno yanatoka mimi shemeji.
Unajua hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu anasema na wala msibugudhiane.
Shemeji,
Najua kwa sasa hivi hauna simu. Kuna simu nimekuletea hapa.
Ila kuna simu hii hapa ninayo, nilikuwa natumia. Kuna laini yangu, pia kuna namba moja tu ambayo ni ya kwangu. Nadhani utanitafuta. Mama akija mwambie nilipita.
Kwa hiyo ndio shoga yangu. Tumeongea mambo mengi sana lakini mimi jambo moja tu ndio linanitatiza.
Shoga yangu, ni jambo gani hilo?
Kuhusu shemeji.
Kafanya nini tena shemeji yako?
Shemeji amenipa simu hii hapa. Naonyesha dalili zote za kunitaka.
Hapana. Shoga yangu, hayo ni mawazo yako tu. Labda umemwazia mwenzako hivyo tu, lakini yule ni shehe ujue. Kwa hawezi kufanya hivyo hata siku moja. Yaani mimi hilo siamini kabisa.
Ninavyoongea na bana yangu, maana akija nyumbani ananikonyeza. Mara wakati mwingine ananiambia kwamba anatamani mimi ndo ningekuwa mke wake. Sasa hayo maneno gani ya kuniambia mimi jana?
Kwa una mpango gani na hiyo simu?
Yaani hapa mimi hata sioni hata cha kwa, yaani sina hata cha kuamua, akili yangu imeganda.
Shoga yangu, wewe ni mtu mzima ujue. Mimi sina hata cha kukushauri shoga yangu.
Huu msalaba mzito mimi nautoa wapi Mungu wangu?
Yaani nimejiingiza kwenye matatizo yani.
Kwa kweli nimeingizwa kwenye matatizo makubwa. Hata sijui cha kufanya.
Kwa shoga yangu, wewe ni mtu mzima. Mimi sina hata cha kushauri shoga yangu. Kwani wewe mpaka sasa hivi umefikia uamuzi gani?
Yaani hapa sijui cha kufanya kwa kweli.
Kwa shoga yangu, mimi naanza kuondoka maana nilikuwa busy. Yaani nilikuja tu hapa kukusikiliza shoga yangu. Maana nimeondoka hata kupika sijapika.
Sawa, tuondoke wote maana mwenyewe hata sikai hapa. Basi.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mabele, najua mbinu zako zote sasa hivi nazifahamu. Hivi nikuulize kitu. Kwa nini unajisumbua na mimi?
Ustazi, naamini sasa unavyoamini kwenye akili yako, wewe ni mwamba sana. Lakini naomba nikuambie kitu kimoja. Mambo yako sasa yanakwenda kukaa hewani. Kwa sababu mwanzo wakati nacheza nilikuwa nacheza natumia mbinu za mgambo. Lakini sasa unayecheza naye ni kamanda mkuu wa jeshi.
Mabele, unajua wewe ni bado sana, yani ni kijana mdogo sana kwangu. Hakuna kitu ambacho nakifahamu. Umemtuma Sekewe kuja kunichunguza, ndio nalifahamu vizuri tu. Ukamtumia mwanamke kuja kunichunguza, pia na hilo nalifahamu. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya mtu mpole na mtu mjinga. Mimi sio mjinga. Natumia upole tu kama kimvuli. Lakini nadhani wewe bado hujanifahamu vizuri mimi ni nani. Sasa basi, ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Ustaz, naamini unakubali kwamba kichwa chako kina mbinu nyingi sana. Lakini hivi punde tu kila kitu kitakwenda kukaa sawa.
Takufurahisha kuanzia hivi sasa. Nafikiri labda sio utumie namna gani, ila nakwenda kukuangusha, nakwenda kukuweka dharani, dunia inakwenda kufahamu uovu wako wewe. Kwa hiyo usiwaze, takufurahisha.
Jambo zuri. Unapoongea una maneno ya kishujaa sana. Mtu akikusikia haraka haraka anaweza kajua ni mwanaume kaongea. Lakini nikuhakikishie tu kitu kimoja, una muda mchache sana. Sawa, mimi naona kama unanipotezea muda wangu tu.
Vita vya wanaume huwa vinachezwa sehemu kuu tatu. Tunachezea hewani, tunachezea ardhini na zingine tunacheza mahali pasipojulikana. Ostazi, nadhani kwa muda mrefu sasa unajiona wewe ni mshindi, wewe ni mwamba. Lakini wakati sahihi umefika wa dunia kukufahamu wewe ni nani. Labda nikupe signal moja. Nakupa squeeze. Kuna kitu utakiona, afu ndo utajua kwamba mimi ndiye Mabele.
Karibu kwenye ulingo.
Kuna kodi moja nahitaji kukupa pia. Hivi unaweza kuniambia mke wako yuko wapi?
Wala sihitaji kufahamu pia.
Safi. Basi mtu mwenye mbinu. Sasa huo ni mwanzo. Mazuri yanakuja. Uwe na siku njema.
Nashukuru. Na wewe nenda salama. Okay. Tuone.
Johari, kiukweli wakati tunaendelea kusoma hapa, kuna namna ambavyo nilikuwa nikikuangalia, yaani wewe na malaika hamna tofauti yoyote. Japo sijawahi kumuona malaika, ila na uhakika kabisa lazima utakuwa unafanana naye. Unajua wewe ni mzuri sana. Yaani kwa mwanaume yoyote mwenye akili akikutana na msichana mzuri kama wewe, lazima atageuka mara mbili mara mbili kama atashindwa kukusalimia. Mimi ni tofauti na wanaume wa design kama mimi. Ni mtu ambao napenda kunyooka sana kwenye maelezo yangu. Yeah. Natamani unikisi hata mara moja tu. Najua sasa hivi mama yupo katoka. Nadhani ndio nafasi yetu sasa. Nikisi tu, mimi nitaridhika. Alafu kisha nitaondoka zangu. Tutakutana wakati mwingine inshallah. Sawa.
Ostaz!
Mwema mbele ya watu, katili gizani. Mwema mbele ya watu, muni moyoni. Mwema mbele ya watu, katili gizani. Mwema mbele ya watu, muni moyoni. Anaita haki jina lake, lakini haki inalia. Anasema Mungu